Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kusogezea. Tunajua draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali tayari ishapangwa na Yanga akikutana na Mamelodi Sundowns ya kule Afrika Kusini, huku klabu ya Simba ikimenyana na Al Ahly ya kule nchini Misri. Michezo yote miwili itachezwa mwishoni mwa mwezi huu na nani hasa ataenda kuingia hatua ya nusu finali itajulikana ndani ya dakika 180 ambazo wababe hao wote watakutana na kuweza kuona nani hasa anaenda kuchukua hatua ya nusu fainali, kwa maana ya kwenda hatua inayofuata nusu fainali. Yanga kwa sasa inawaza zaidi mechi mbili za robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakapocheza na wakali Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, ikianza kwa Mkapa, mechi ambayo itachezwa tarehe 30 mwezi huu, lakini pia na kurudiana kule Madiba nchini Afrika Kusini Aprili 6. Mechi hiyo kwenye makaratasi inaonekana kuwa ngumu kwa Yanga. Hiyo ni kutokana na ubora wa Mamelodi ya sasa, lakini wasauzi yao kuwa mbali katika uwekezaji ukilinganisha na wanajangwani, lakini uhalisia huenda ikawa mechi dume kwa pande zote mbili. Yanga ya sasa pia imejipata uwanjani na mastaa kibao ambao wanaweza kufanya lolote muda wote na kwa mtu yeyote, hivyo mechi na Mamelodi zitaamuliwa na dakika 180 za uwanjani. Ukiachana na hayo, kikosini kwa Yanga kuna silaha tatu muhimu ambazo zinajua vyema Mamelodi, na kama wananchi watazitumia vyema basi zitaleta matokeo chanya kwa kuivusha salama mbele ya wapinzani wao ambao juzi usiku walituma mashushushu kuisoma klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ilipokuwa ikivana na Geita Gold katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Silaha ya kwanza ni kocha mkuu Miguel Gamondi. Huyu ndiye mkuu wa benchi la ufundi la Yanga. Mwargentina huyu ndiye anafanya uamuzi wa nani acheze nani asicheze, timu icheze kwa mfumo upi na mbinu zipi na mambo mengine yote ya kiufundi. Gamondi ni silaha kamili kwa Yanga kuimaliza Mamelodi Sundowns, kwani anawajua vyema wasauzi yao na amewahi kuishi kambini kwao na kufundisha timu hiyo inayoogopwa na wengi kwa sasa barani Afrika. Mkali huyu mwaka 2005 hadi 2006 alikuwa kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns na kuwawezesha kubeba ubingwa wa ligi kuu nchini humo ambao walikuwa wameumisi kwa kipindi cha miaka 6. Kukaa kwake Mamelodi ni silaha tosha, lakini pia mwenyewe alipoulizwa baada ya kupangwa na timu hiyo alikiri timu hiyo ina uwekezaji mkubwa, lakini anaamini Yanga yake inaweza kutoboa. Naijua Mamelodi kuna utofauti wa vitu vingi na hapa Yanga, lakini nachoamini soka huchezwa na watu 11 dhidi ya 11 uwanjani. Itakuwa mechi ngumu, lakini naamini tuna timu ya kuweza kupambana nao na kuleta matokeo chanya, alisema kocha huyo wa Yanga. Lakini pia silaha nyingine ni Skudu Mailatas Makudubela. Soka ni zaidi ya kucheza uwanjani, hususan mpira wetu wa Afrika umegubikwa na vitu vingi ndani na nje ya dimba. Pale kikosini Yanga kuna winga Mwafrika Kusini wa kuitwa Mailatas Manoka Makudubela Skudu. Hii ni silaha nyingine kwa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Licha ya kwamba Skudu nafasi yake ya kucheza kikosini Yanga ni finyu, lakini ana mchango mkubwa katika mechi dhidi ya Mamelodi. Mwamba huyu kabla ya kutua Yanga mwanzoni mwa msimu huu, maisha yake yote ya soka alifanya akiwa kwao Afrika Kusini. Amecheza ligi kuu nchini humo kwa zaidi ya miaka 10 na timu tofauti na kukutana na Mamelodi mara kadhaa, lakini pia Skudu alipita kwenye academy ya Mamelodi mwaka 2012, hivyo baadhi ya maisha ya Masandwana hao anayajua. Kama Yanga itamtumia vyema Skudu Mailatas Makudubela kwenye kupata baadhi ya taarifa za wachezaji atawasaidia, lakini pia uzoefu wake na aina ya soka la Afrika Kusini vitawasaidia pia. Baada ya kupangwa na Mamelodi, Skudu alisema ni timu nzuri na bora, tumepangwa nayo, tunatakiwa kushinda ili kusonga mbele na tuko tayari kufanya hivyo. Lakini kitu kingine pia ambacho kinaenda kuisaidia Yanga na silaha ya tatu ni Maruping. Unamjua huyu ni nani? Kama umjui basi nitambua, ni mtathmini mchezo wa Yanga, video analyst, raia wa Afrika Kusini. Jina lake kamili ni Mfo Maruping. Huyu ndiye yupo nyuma wa zile mbinu za Gamondi, maufundi ya Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki, sambamba na ubabe wa Khalid Aucho katikati ya uwanja. Kazi yake Kazi yake mama ni kuwasoma wapinzani na kujua wana nguvu gani kwenye eneo lipi, wapi ni hatari na wapi wanavuja, lakini pia kuonyesha uhatari wa wapinzani ni wa aina gani na wachezaji gani hutumika. Ukishafanya hivyo, kukabidhi ripoti kwa benchi la ufundi na kulifanyia kazi. Hivyo ndiyo maana unaona Yanga ya msimu huu karibu mechi zote ilizocheza imemudu mpinzani. Ukiachana na kazi zake hizo, Maruping anaijua vyema Mamelodi Sundowns ndani na nje ya uwanja. Amewahi kucheza nao kipindi ni mchezaji kabla ya kustaafu na kugeukia ukocha na kazi hiyo anayoifanya sasa Yanga Africa. Mtaalamu huyo amefanya kazi hiyo akiwa na timu mbalimbali za Afrika Kusini sambamba na ile ya taifa ya wanawake Banyana Banyana. Kubwa zaidi, Maruping amefanya kazi kwenye akademi ya soka ya Venda inayomilikiwa na rais wa sasa wa Kafu Patrice Motsepe, ambaye aliwahi kuwa mmiliki wa Mamelodi kabla ya kumwachia timu hiyo mwanaye aitwaye Thopi Motsepe. Ukiunganisha doti vizuri utaelewa namna Maruping anavyoijua vyema Mamelodi ndani na nje ya uwanja. Hivyo silaha hizi tatu zinaweza kuisaidia Yanga kufuzu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kumchakaza nje ndani Mamelodi Sundowns. Tuandikie kwenye upande wa komenti nini hasa ungependa ukione katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa kifanyika kuelekea katika mchezo huu wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuandikie kwenye upande wa komenti, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.